Hapa tulipo ndio mahali ambapo jana majira ya mchana hivi kwenye saa 5 na kuendelea pametokea maafa. Na maafa yaliyotokea hapa yalihusu kumeguka kwa mwamba hapa, na wakati ambapo mwamba huo unameguka kulikuwa na wananchi wachimbaji wadogo waliokuwa katika eneo hili. Kitu cha kwanza kabisa tunachotaka tukieleze ni kwamba wananchi hao waliokuwepo hapa ni wananchi ambao ndio waliopata madhara, na mpaka sasa hivi na kwa jitihada kubwa ambazo zimefanywa, maelezo tulionayo sasa hivi ni kwamba wananchi 16 ndio ambao wamedhibitika mpaka sasa hivi kwamba walikuwepo katika eneo hili. Kama ambavyo tumeelezwa, hawa wananchi walionusurika wako baadhi ambao wamekiri na wamesema kwamba wanasema idadi ya watu 17, wengine wanasema 18, wengine wanasema 15, 20, kwa sababu ni kweli kabisa hapakuwepo na uandishi au hawa wananchi hao walioingia huku hakukuwepo na utaratibu uliodhibitika kwamba wamefikaje huku. Then tunachokisema hapa, vyombo vilivyofanya shughuli hizi hapa zimeweza kugundua maiti 5 jana, watu waliofariki 5, na leo asubuhi amepatikana tena mtu mmoja, wakawa watu waliofariki ni watu 6 na watu 11 walijeruhiwa. Kwa hiyo katika idadi ile iliyokuwa inasemwa sema watu 11 na watu 6 hawa wamepatikana, wale waliokuwa wanasema 17 20 ni idadi ambayo inaakisi idadi iliyoonekana huko. Wale 11 wako katika mahospitali na wale waliojeruhiwa sana wako hospitali ya Mwawaza. Lakini wale ambao mpaka jana walifariki watatu walikwisha kugundulika, walikwisha kutambuliwa na ndugu zao, na wameenda kufanya nini? Wamesha kuwachukua kwa ajili ya kuwahifadhi. Sisi kwa upande wetu tungependa kwanza ajali hii iliyotokea watu wakubali na waelewe kabisa kwamba idadi iliyokuwepo ni ya watu wachache. Hii mitandao ya kijamii ambayo inasema kwamba kulikuweko na watu 150 wanaudanganya umma, na hili tunaliongelea hapa na tuko hapa kwenye eneo la tukio. Na nichukue nafasi ni viombe sana vyombo vya habari visitake kuleta taharuki miongoni mwa wananchi. Waliofariki 6 ni wananchi wenye thamani kubwa sana, na tunaheshimu na tunaomboleza kwa ajili ya vifo hivi. Lakini kwamba kuna watu 150 waliofukiwa kwenye shimo hili hapa, hata nyie mnavyoona hapa, sio kweli. Tumepukuta vya kutosha na tumetoa nafasi bado kwa wananchi ambao wanafikiri kuna mtu amepotea kwa mazingira ambao wanafikiri alikuwa huku, aseme, kwa sababu sisi bado tunataka tuendelee kufanya kazi hii kuhakikisha kwamba tunatoa watu wote walio hai na pengine kama kuna mtu aliyefariki. Na kwa hiyo mimi nawashukuru sana vyombo hivi vyote vilivyohusika, kuanzia vyombo vya usalama, kuanzia wachimbaji wenyewe, hasa vijana wachimbaji ambao walionyesha moyo wa uzalendo wa kushiriki sana katika kufanya nini, walioshiriki katika kuhakikisha kwamba tunapata. Lakini nataka niseme kwamba nafarijika sana na vijana wa hapa, hawakuonyesha fujo yoyote wala hawakuleta taharuki yoyote. Tumeshirikiana nao na sisi tutaendelea kushirikiana nao, na nimewaambia kwamba Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ndugu Mavunde amepokea janga hili kwa masikitiko makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mavunde, Waziri wa Madini, ameahidi kwamba mwezi wa 6 mwanzoni anakuja hapa, kwa sababu lengo letu ni kujaribu kuona umma huu wa watu walioko hapa wote tunawezaje kusaidiana kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa na leseni za muda mrefu na ambayo hayajafanyiwa kazi, namna gani maeneo hayo yatumike kwa ajili ya kutolewa kwa vijana kuendelea na uchimbaji, pamoja na mambo mengine mazuri ambayo amesema atakaa na vijana hawa ili tuweze kutekeleza kwa mustakabali wa wananchi wa maeneo haya. Kwa hiyo tuwaombe wananchi waendelee kuwa wavumilivu, lakini vile vile tuombe sasa watu waliokuja hapa lazima tukubali hili, tukisipolisema tutakuwa waongo, kwamba hawakuingia huku kutafuta hicho walichokuwa nakitafuta kwa maana ya madini, hawakutumia tahadhari zozote. Tahadhari hazikuwepo, na pengine nilivyosikiliza wale wenzetu waliokuwa wanaongea, kuna namna ambayo pengine tunatakiwa sisi tukakae, viongozi wa wachimbaji wadogo, wale watendaji wa madini na sisi serikali tunatakiwa tuendelee kupitia upya utaratibu wa uchimbaji huku ili kuweka utaratibu utakaozingatia wale wanaostahili kupata wapate, na vile vile usalama. Sisi kwa kweli kitu cha kwanza kupita vitu vyote ni usalama wa binadamu. Madini baadaye, usalama wa binadamu kwanza.
Lakini nashukuru nimepokea mawazo yaliyotolewa na malalamiko yaliyotolewa na wachimbaji wadogo wadogo au wahusika wa maeneo haya huku. Huku kuna wachimbaji, lakini kuna watu wengine vile vile wana shughuli zingine. Kuna mamalishe, kuna wanauza matunda, kuna wanauza vinywaji na kadhalika. Lakini malalamiko haya tumeyapokea. Hatukuweza kuyapokea kwa ukamilifu wake kwa sababu tumesema moja ya kitu ambacho kinatutoa hapa sasa hivi, twende tukakae kwanza tuanze kujadili juu ya suala la wale wenzetu ambao wamejeruhiwa na wale wamejeruhiwa sana, tuone tunafanya kitu gani. Ni vizuri kuhangaika na wale wagonjwa kwanza, tuone namna ya kuwarejesha katika hali ya uzima, alafu haya mengine tuje tukayaongee.
Mpaka tunafika chini ya ardhi ilipokuwa imefikia hiyo ardhi, wanarudisha udongo. Hivyo si ndivyo ilivyo. Ndio maana hawajafika. Lakini ndivyo tulifanya uokozi, tulianzia huku tunarudisha kifusi chote nyuma. Tuliokuwa tunafanikiwa kuwatoa, tunawatoa, na kule pia skaveta hivyo hivyo. Na bahati nzuri tumefanikiwa kumaliza, na leo asubuhi tumemalizia mmoja akiwa amebanwa pale chini. Kwa hiyo ardhi yote imekaguliwa, japokuwa unaona huo hicho kifusi kipo ila kimekaguliwa. Kwa hiyo chini hakuna tena majeraha.
Sasa ili kuweka kumbukumbu sawa, samahani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba hebu ungetueleza, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale amezungumzia kuhusu wale wapotoshaji wa kwenye mitandao ya kijamii ambao wanaleta taharuki. Katika upekuzi wenu hapa hakuna mtu aliyebakia?
Hapana, kwa sababu jana tumefanya uokozi hapa, baadaye tukawa tumepata idadi ya watu 16. Watu 16, mmoja akafanyiwa matibabu na akatoa, akaruhusiwa hospitali. Akaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini 11 wakawa wako 10 wakiwa wako wana majeraha ambao walikuwa wamelazwa na jana wamesafirishwa kupelekwa Shinyanga, lakini watano wakawa wamefariki. Mpaka tunafikia mida ya saa 2 kuelekea saa 2:30 tukasitisha ile zoezi. Sawa, ndio idadi watu tuliokuwa nao. Na leo pia tumekuja hapa kuanzia saa 1 saa 2 tumeanza, tumeleta skaveta, tumeendelea kufukua, na bahati nzuri tulikuwa na mtu mmoja ambaye yeye alinusurika. Kama tunakimbia wawili, mmoja anavunjwa miguu, mimi napona, akausema hapa kulikuwa na mtu. Bahati nzuri skaveta zimesogea, tumefanikisha, tumempata na zimekagua pote. Pale unapoona tayari ni chini, hali ziko chini pale unapoona pale kwenye shimo. Kwa hiyo tukajiridhisha kwamba tayari sasa tumefika mwisho na hakuna tena mtu mwingine.
Kwa hiyo anayesema watu 150 huyo ni muongo, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo watu waliokuwepo ndio hao.
Hapana. Kwa sababu hata pia wale ambao walikuwa kule hospitali, wale waliopata majeraha, idadi yao ilisemwa ni 20 kwa 17. 20 kwa 17. Na yupo kijana mmoja ambaye pia alinusurika hapa, ambaye alikuwa anatuonyesha kwamba fukua engo hii, fukua engo hii.
Ndio.
Nashukuru sana na tutaendelea kushirikiana kwa namna moja ama nyingine.
Sawa sawa kabisa.
Ndio, karibu sana Mwakitolyo sisi.
Sasa nakushukuru sana.
Ndio.
Sasa.
Na wananchi mlioko mahali hapa, tulipo hapa ni eneo la Kitalu namba 8, eneo ambalo palitokea ajali siku ya jana, na kama taarifa ambavyo zimetolewa na watu wote kwamba idadi iliyotolewa ndiyo hiyo hiyo, na tumefika eneo hili tumejiridhisha kwamba mashine zimefanya kazi mpaka kufikia eneo la chini kabisa na hakuna mtu mwingine yeyote ambaye aliyeongezeka. Wito wangu kwa wachimbaji wenzangu, tuiishi kazi ya uchimbaji kwa kuzingatia taratibu, kanuni na sheria hasa za usalama mahali pa kazi, ndio salama yetu.